بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1448، katika silsila ya durus za sira Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tuendelea kuzungumzia ghazwatu Khaybar, na tulikuwa tuendelea kuzungumzia namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyomnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, wakawa ni wenye kuwashinda Mayahudi wa Khaybar na kuanguka ngome moja baada ya nyingine. Kila ikianguka ngome, Mayahudi wakimbilia inaofuata. Tumezungumzia kuwa ngome lile jumba kubwa linalojengwa na ukuta au ukuta mkubwa ukajengwa kwa ajili ya kuwahifadhi wale walioko ndani katika hali ya vita. Na munao mfano mzuri hapa Mombasa pale Fort Jesus, ile fort ile ndio ngome, ndio maana pale paitwa Ngomeni, sababu ya ile ngome. Wanajeshi hujificha pale ndani kisha wakapigana wakiwa ndani. Sasa Mayahudi walikuwa wamezijenga nyingi, kila wakishindwa katika moja wana njia wamejenga waingia katika inayofuata. Na mwisho tulizungumzia Hisna Sa'ab ibn Muadh, Waislamu walivyoiteka hii ngome. Tahawala alyahud alladhina salimu min alqatl ila hisni qal'at az-Zubair, wa huwa hisnun mani'un fi ra'si jabal. Waliposhindwa Mayahudi katika ngome ya As-Sa'ab ibn Muadh, wameziita kwa majina, Mayahudi wakaondoka hapo, wale waliosalimika na kuuawa wakaingia katika ngome nyingine, Qal'at az-Zubair. Na ngome hii ilikuwa yenye nguvu sana, ni ngumu sana kuikaribia na kuingia ndani yake. Kwa nini? Sema fi ra'si al-jabal, ilikuwa juu ya mlima, juu ya jabali, na bila shaka aliyoko juu ya jabali yuwaona walioko chini yake. Na mara nyingi ngome ikiwa katika hali kama hii ni ngumu sana kuweza kuivamia. Faaqama almuslimuna ala muhasaratihi 3 ayyam. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wakaizunguka hii ngome siku tatu, hakuna njia ya kuingia. Fajaa rajulun min alyahud yuqalu lahu Ghazzal, bwana mmoja katika Mayahudi ambao walikuwa pamoja ndani kule akajitokeza, ajulikana kwa jina Ghazzal. Huyu Myahudi akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala ya Abul Qasim tuamminuni ala an adullaka ala ma tastarihu min ahli an-natah, utanipa amani mimi, sharti unipe amani, nitakuonyesha njia ya kuwashinda hawa jamaa walioko juu ya hii ngome kwenye huu mlima. Mimi nitakufundisha namna gani utaweza kuwashinda, lakini kwa sharti hata ukiwashinda mimi nibaki na amani yangu, nisiguswe na mali yangu na familia yangu. Watakhruju ila ahli shiqi, uondoke hapa uende katika ngome nyingine, sababu kuna ngome nyingine huko mbele.
Faamanahu Rasulullah sallallahu ala ahlihi wa malihi. Mtume sallam akamwambia sawa, nimekupa amani kwa mali yako na watu wako nyumbani. Faqala al-yahudi Ghazzal innaka law aqamta shahran ma balu, hapa hata ukabakia mwezi mzima hao watu walioko ndani hata habari na wewe hawana wala hawakujali. Lahum dubulun tahta al-ardi, wana njia ambazo zapita maji chini ya ardhi. Ana kuna njia zapita maji ya mto, kwa hiyo ndani wana chakula na maji pia wapata. Sasa hata ukabakia mwezi hapa hawana haja wao ya kutoka, sababu kile wanachokihitaji kipo pale ndani. Yakhrujuna bil-layli fayashrabuna minha thumma yarji'una ila qal'atihim fayamtani'una minka, ikifika usiku watoka wenda kunywa maji, wakimaliza kunywa maji warudi waingia katika ngome yao wajificha, huwezi kuwakaribia. Fa in qata'ta mashrabahum alayhim asharu laka, ukikata yale maji yasiweze kuwafikia watajitokeza wenyewe hao wenyewe watatoka, kwa sababu itakuwa hakuna maji pale ndani. Fasara Rasulullah sallama ila dubulihim faqata'aha, Mtume sallam akaenda katika ile sehemu ambayo maji hupita, ile zile sehemu za maji, akazuia yale maji yasiende. Falamma qata'a alayhim masharibahum kharaju faqatalu ashadda alqital, wale Mayahudi walipoona kuwa hatupati tena maji hapa, wakatoka wakaanza kupigana vita, wakapigana sana. Waqutila min almuslimina yawmaidhin nafarun, kuna kikundi katika Uislamu waliuawa siku hiyo. Wa usiba min yahudi dhalika alyawm nafar, kadhalika usiba min alyahud dhalika alyawm nafar. Kwa hiyo waliuawa upande huu na upande huu, lakini mwisho wa kwisha waftatahahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kuwashinda Mayahudi. Na msione kuwa Mayahudi historia hii hawaijui. Hivi vitabu si viko tu vya tarehe, wajua wao historia hiyo, na wajua hakuna watu ambao wakijielewa hawawezi kama Waislamu, wao wajua hivyo. Lakini kuna Waislamu wengi hawajui hivyo, wengi sana. Mayahudi wakaa chini wa kupangia wewe Muislamu namna gani wa kumalize kwa kila njia, lakini kuna Waislamu wamekaa hawajui kama wao wapangiwa, habari hawana, lakini wao wajua tarehe na wajua tarehe yao chafu yenye giza waliokuwa nayo katika historia. Ni watu waovu, khiana ndio shughuli yao. Kwa hivyo Mtume sallam akawashinda, Qal'at az-Zubair ikaanguka katika mikono ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hawa ni wa sehemu ya An-Natat, na kuna upande wa pili mantiqat ash-Shiq. Tulitaja mwanzo hizi manatiq za Mayahudi za kule Khaibar. Kwa akawa ashamalizana na ngome zote za watu wa upande huu Mtume sallam, zote zimeanguka chini ya mikono ya Waislamu. Akaenda upande wa pili. Fakana awwalu hisnin badaa bihi hisna Ubay, ikawa ngome ya kwanza katika upande wa pili kule alioanza nayo ni hisn inayojulikana kama Hisn Ubay. Faqatala ahluhu qitalan shadidan, alipofika kule jamaa wakapigana vita vikali sana. Wa kharaja rajulun minhum yad'u ila albiraz, mmoja katika Mayahudi akatoka kule akaitisha atoke Muislamu wapigane mmoja mmoja, mmoja atoke huku mmoja atoke huku. Fakharaja lahu al-Hubab ibn al-Mundhir radhiyallahu anhu, akatoka sahaba al-Hubab ibn al-Mundhir radhiyallahu anhu faqatalahu, akamuua yule Myahudi. Thumma kharaja rajulun akhar min al-yahud fasaha man yubarizu, Akatoka mwingine katika Mayahudi akasema, nani atatoka tupigane mimi na yeye? Huyu alikuwa hana bahati. Fakharaja lahu Abu Dujana Simak ibn Kharasha radiyallahu anhu wardah, البطل المشهور صاحب العصابة الحمراء. Akatoka Abu Dujana. Abu Dujana yule shujaa wa vita vya Uhud, mashuhuri maarufu, anayejulikana kwa ushujaa wake katika Ansar. Alikuwa katika vita akifunga kichwani kitambara chekundu, yeye mwenyewe tu yapenda afanye hivyo, kama na kilemba chake chekundu akifunga kichwani. Huyo jamaa waambizana, leo hapa kuna habari, atapigana huyo kama aliye na kichaa, namna anavyopigana. Radhiallahu anhu arda. Yule Myahudi hakuchukua raundi, katwa kichwa. Kichwa chake kilikuwa kizito, kapunguziwa mzigo. Wa pili huyo chini. Walivyoona kila anayetoka akatwa kichwa. Wa inda dhalika ahjamat alyahud anil biraz, Mayahudi wakarudi nyuma. Hii mambo ya kusema kama uko fiti toka, hii hatuwezi sisi. Hii mambo atoke mmoja huko atoke mmoja, sisi hatuwawezi wale. Kwa hiyo wakarudi nyuma. وقد أسرع أبو دجانة رضي الله عنه بعد قتله للرجل اليهودي إلى اقتحام القلعة. Lakini wapi, Abu Dujana baada ya kumuua yule bwana hakusimamia pale, akaanza kukimbia kwenye mlango wa ile ngome ili kufungua. Waqtahama ma'ahu almuslimun, na Waislamu walipoona Abu Dujana yuenda wakamfuata. Wajara qitalun marirun dakhil alhisn, ukasimama vita vikali sana ndani ya ngome yao. Abu Dujana yuko ndani, kabeba na wenzake wako ndani kule. ثم تسلل اليهود من القلعة وتحولوا إلى الحصن الثاني والأخير من حصون الشق. Mayahudi walipozidiwa wakakimbia, lakini walikuwa na njia wamezitengeza kutoka katika ngome moja, wakakimbia ngome yao ya mwisho sasa katika upande wa Ashiq, wakaingia katika ngome ile. Vita vimewachachia, wakaingia huko, kimbia. Wakana hadha alhisnu amna'a husuni hadha ash-shatr, katika upande wa Shiq ikawa ngome hii ndiyo yenye nguvu sana upande wao. Wakana alyahud ala shibhi alyaqin بأن المسلمين لا يستطيعون اقتحام هذا الحصن. Na Mayahudi walikuwa na karibu na yaqini, yani kuwa hapa hawapawezi hawa, hawawezi kuingia katika ngome hii, hii ndiyo kuisha, kwa namna walivyoijenga madhubuti. Fabada yahud yarmuna almuslimina binnibari walhijara, Mayahudi wakawa warusha mishale kwa juu, sababu zile ngome hutengezwa sehemu za juu hivi, yachungulie yule mtu arusha mishale na wewe huwezi kumfikia. Wakawa watupa mawe na mishale. Hatta asaba an-nablu thiyaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa aliqat bihi, mpaka kuna mshale ulipiga kidogo mpate Mtume sallallahu alaihi wasallam ukamdunga kwenye nguo yake. Faamara Rasulullah sallam binasb al-manjaniq. Al-manjaniq kwa leo ni kama useme katika zana za vita kifaru. Kwa yule anayefahamu kifaru, tanka ile ya kurusha mabomu ile, lile gari la tembea la rusha bomu ile, mfano wake ni hivyo, lakini haiko kama hii ya leo. Yani ilikuwa kuna mfano wa kama panda vile yavutwa kisha yarusha mawe, jiwe kubwa hivi. Kwa hiyo walikuwa wakitengeza ile manjaniq kisha yatupa mawe, itengezwa kama mfano wa kitu kinachoweza kubeba jiwe kubwa, kisha chavurutwa kama mipira, ikiachiliwa yarusha lile jiwe lavunja ukuta. Na hii zana ya vita waliipata kwa hawa hawa Mayahudi katika Hisnu Sa'b, waliipata mle ndani. Kwa Mtume swalla sallam akasema, wekeni, wapigeni kwa mawe hao, lile jiwe kubwa.
Faawqa'u al-khalala fi judran al-hisn, wakipiga ukuta mmoja ukaanguka, kukawa kuna sehemu waweza kupita. Waqtahamuhu, Waislamu wakaingia kule. Wanhazama alyahudu hazimatan munkara, Mayahudi wakashindwa vibaya sana, wakashindwa vibaya sana katika hii vita. Wadhālika li'annahum lam yatamakkanu min at-tasallul min hadha al-hisn kama tasallalu min al-husun al-ukhra bal farru, wakawa hawawezi kuingia kwenye ngome yote nyingine, kwisha. Wakaanza kukimbia, wakakimbia kutoka katika hii ngome. Wataraku nisaahum wa dhararihim fa akhadhaha almuslimun, wakawacha wanawake, wakawacha watoto wao, au wakakimbia. Wewe uona mtu mzima amwacha mkewe na watoto wake kisha wakimbia, hajiangalia yeye tu, mkewe na watoto ambie bwana mimi niko mbele mbele bwana. Wakawacha wake zao, wakawacha binti zao, wakawacha watoto wao, wao wakakimbia, wakawa ni mateka sasa. Kwa hiyo baada ya ngome hii, fatamma fathu ash-shatr al-awwal min Khaybar, ikawa upande wa kwanza wa Khaybar wote umemalizwa, wa hiya an-natatu wash-shiq. Sasa kuna shatru athani min Khaybar, husun al-katiba, pia bado wana ngome nyingine na hawa ni wengine sasa. Thumma tahawwala Rasulullah sallam ila ash-shatr athani wa hiya husun al-katiba wa hiya thalathatun, na hapa kuna ngome tatu. Fatahassana al-yahud ashadda at-tahassun, mayahudi wakajichunga kule ndani wakajihifadhi vizuri kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja katika zile ngome, faradha ala ahliha ashadda al-hisar, fanywa hisar, siege, wakawazunguka pale, wakawa hawawezi kutoka. Wadama al-hisaru 14 yawman, siku 14 zikapita, wiki mbili wamezungukwa pale. Walyahudu la yakhrujuna min husunihim hatta hamma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yansuba alaihim alminjaniq, mpaka Mtume sallam akataka tena kutupa yale mawe alminjaniq. Falamma ayqanu bilhalakati sa'alu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-sulh, walipokuwa na uhakika kuwa hapa hatuwezi kuokoka, tutashindwa katika hivi vita, tutashindwa, wakaomba sulhu Mtume sallallahu alaihi wasallam. روى البخاري في صحيحه عن أنس رضي الله عنه أنه قال، أنس akieleza kisa kisha akasema, fadhahara alaihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqatala almuqatilata wasaba dharari, wale wanaopigana vita katika kila ngome wakishikwa wauawa, na wanawake na watoto watekwa. فأرسل كنانة بن أبي الحقيق إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Huyu Kinana ibn Abi al-Huqayq ni katika wakubwa wa Mayahudi katika zile ngome ndani. Akatumana kwa Mtume sallam, anzil fa ukallimuka, naweza kushuka kuzungumza na wewe? Faqala sallallahu alayhi wasallam, na'am, mwambie atoke aje tuzungumze. Fanazala ibn Abi al-Huqayq fasalaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala tali, akashuka huyu bwana akataka sulhu kwa masharti haya: haqnu dimai man fi husunihim min almuqatila, mwanzo wale walioko ndani ya ngome, wanaume na nani ndani ya ngome yake wasiuawe, wale wapiganaji wasiuawe kama walivyofanywa wale wengine. Pili, tarku adh-dhurriyati lahum, awaachie watoto wao na wake zao waondoke na wao. Tatu, yakhruju alyahudu min Khaybar bidhararihim, Mayahudi wataondoka Khaybar kabisa, mji wa Khaybar watauacha wao na watoto wao na jamaa zao wataondoka. Nne, yukhalluna baina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa baina ma kana lahum min malin wa ardhin, Wa ala as-safra'i wal-bayda ay adh-dhahab wal-fidda wal-qura' wal-halqati wa ala al-bazzi illa thawban ala dhahri insan. Kisha watamwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam achukue mali zao na ardhi zao na dhahabu na fidda walizokuwa nazo, farasi, kadhalika silaha na nguo zilizokuwa, isipokuwa mtu atavaa nguo yake ile atakayoivaa kwenye maungo yake, basi ndio atatoka nayo, kila kitu atawacha. Na ila tano hili, an la yaktumu wala yughayibu shay'a, kuwa hawataficha chochote, kila kitu wataweka wazi. Na ili sharti hapa Mayahudi hawaliwezi, sababu wao wamezoea khiana, na hapa ndipo patakapowafunga hapa. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم برئت منكم ذمة الله وذمة رسوله إن كتمتموني شيئا. Hakuna dhimma ya Allah na mtume wake ikiwa mtanificha chochote. Mkinificha chochote hakuna tena mkataba baina yangu mimi na nyinyi. Wale mabwana wakakubali, wasalahuhu ala dhalika, ikawa sulhu kwa masharti haya yaliyotajwa. Yalipokubaliwa haya masharti na sulhu ilikuwa ishapita, falamma arada Rasulullah sallam an yukhrija ahla Khaybar min ardihim kama salahuhu, alipotaka kuondoa watu wa Khaybar katika ardhi yao kama vile walivyotaja katika sulhu kuwa wataondoka. Saaluhu an yuqirrahum fiha ala an ya'malu ala nisfi ma kharaja minha min ath-thamari waz-zar'. Mayahudi wakamwambia Mtume sallama, ya Muhammad, دعنا نكن في هذه الأرض نصلحها ونقوم عليها فنحن أعلم بها منكم وأعمر لها. Tuache sisi tubakie hapa hapa, tutalima, tuzalishe mimea, tuzalishe mtende, nusu itakuwa ni yetu na nusu ni yenu. Tubakie hapa kwa sababu sisi tuijua zaidi hii ardhi kuliko nyinyi, sababu hapa sisi ndio tunakoishi. ولم يكن لرسول الله صلى الله عليه وسلم ولا لأصحابه غلمان يقومون عليها. Na Mtume sallam na masahaba hawakuwa na watumwa pengine watawaambia nyinyi mtasimamia haya mashamba mtalima, bila shaka yatakufa yale mashamba, wao waishi Madina kule. Faajabahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila dhalika ala an yakfu almuslimina al'amala wa lahum nisfu ath-thamar. Mtume sallam akawakubalia hilo kuwa mtabakia hapa mfanye kazi, nusu ya mazao mtachukua nyinyi na nusu watachukua Waislamu, na nyinyi ndio mtakuwa mfanya kazi hapa. Wakakubaliana katika hilo. Ibn Umar radhiyallahu anhuma akieleza yusema, walam yakun li rasulillahi sallam wala li ashabi ghilmanun yaqumuna alaiha ay ala mazari' Khaybar, hawakuwa na wafanyikazi ambao watasimamia mashamba ya Khaybar, Mtume sallam wala masahaba wake. Wakanu la yafrughuna lilqiyam alaiha, kadhalika hawana muda wa kusimamia yale mashamba. Fa'atahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Khaybara ala anna lahum ash-shatra min kulli zar'in wa nakhlin. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawakubalia waendelee kulima ardhi ya Khaybar kwa sharti ya kuwa nusu ya kile kinachopatikana katika mazao kitakuwa ni chao na nusu nyingine itakuwa ni ya Mtume sallam na masahaba. Thumma qala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hapa basi kisha akawaambia Mtume sallam, natrukukum ala dhalika ma shi'na, lakini mujue tutawaacha hivyo kwa kadri ya vile tunavyotaka. Siku tutakapowaambia muondoke, mtaondoka hapa. Faaqarruhu, wakakubali hilo. Faaqarrahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakabakia wakati wa Mtume sallam. Lakini kabla ya kufariki kwa Mtume sallam akausia, akhriju yahuda Khaybar min jazirati al-arab, waondoweni mayahudi wa Khaybar kutoka katika bara Arabu, msiwaache katika ardhi za Waarabu, ondoweni. Akafariki Mtume sallam, hakuwaondoa. Abu Bakr as-Siddiq khilafa yake ilikuwa ni fupi na ameshughulishwa na mambo mengi.
Wale waliokataa kutoa zaka, waliortadi, mpaka irudi sawa sawa serikali ya Kiislamu. Abu Bakar Siddiq akaondoka. Wa ajlahum Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu fi imaratihi. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu katika ukhalifa wake akawaondoa. Na hapa ndio utafahamu hikma kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kusema kuwa Mayahudi wasibakishwe hapa. Na nyote leo mwaishi mkiona kwa macho yenu Mayahudi wakiishi mahali vile wanavyofanya. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yajua hivyo. Nchi za Kiarabu leo za Kiislamu zile wallahi haziwezi kuonja amani maadamu kuna nchi ya Mayahudi pale. Haziwezi kuonja amani. Hawa watu hawaitaki amani wala hawapendi kuona watu wamekaa na amani. Watatafuta njia yoyote wahakikishe kuwa kutakuwa na vita. Na nyinyi mwaona kwa macho yenu. Tizameni ile hali mnayoiona ya ulimwengu leo, mpaka ulimwengu mzima wakiwemo hata wasokuwa Waislamu pia wamefahamu kuwa hawa watu ni waovu sana. Hakuna anayewaunga mkono isipokuwa yule aliye na chuki mbaya sana dhidi ya Waislamu, ashindwa kujizuia. Na hao wako hata huku kwetu, wako hata huku kwetu. Kuna siku sikulitoka maandamano Kenya hapa, wakatokea watu na mabendera ya nchi ya Mayahudi, eti wao wawasapoti Mayahudi wanaoyafanya. Allah awapige na mabalaa katika majumba yao, wafahamu kwa nini watu wazungumza vibaya Mayahudi. Kila anayesapoti yale mambo anayoyafanya katika kuwaua Waislamu na kuwaua wanawake na kuwaua watoto, kila anayefanya hivyo Allah ampige kwa balaa katika familia yake mpaka ajue kwa nini wale watu kule ni waovu. Sababu kuna watu wana roho mbaya sana, kama vile walivyo wale Mayahudi, iyadhan billah, watu waovu sana. Mtume sallam akasema hawa waondoweni, msiwabakishe. Na wallahi nenda kaangalie katika tarehe yao, na sikwambii tarehe ya huko nyuma, hata ya karibu, kaangalieni wamefukuzwa nchi ngapi, zaidi ya nchi 100. Kila wanapokwenda wafukuzwa, kila wanapokwenda wafukuzwa. Wao wenyewe kufaru wakaona hawa bwana watutia dhiki, wacha tuwapeleke pale kwa Waarabu wakawatie dhiki. Wewe ukitaka kuwatia watu dhiki, tukua Mayahudi 10 tuwapelekee, kisha uende zako, kisha utasikia baadaye. Ni jitu miovu sana, watu waovu sana. Alaihim la'ainullahi tatra ila yawm alqiyama, kama anavyosema Ibn Kathir rahimahullah, laana ya Allah iwe juu yao mpaka siku ya Kiyama. Ni watu waovu sana, yani ule uovu wao hauelezeki. Wallahi Allah amewazungumza katika Quran, lau kama mtu atasoma wajue ya watu atafahamu ule uovu waliokuwa nao. Tizama katika uovu wa Mayahudi Allah aliyozungumza katika Quran, waqalat alyahudu yadullahi maghlula, Mayahudi wasema mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala ameukunja, hataki kutoa, maana ni bakhili. Allah subhanahu wa ta'ala, sikiliza katika hii aya, akasema ghullat aydihim walu'inu bima qalu, bali wao mikono yao ndio imefungwa, na haumpati Yahudi isipokuwa bakhili. Sababu hivi ndivyo alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwalaani wawe hivyo, ghullat aydihim walu'inu bima qalu, ni watu wamelaaniwa kwa mfano wa maneno haya wanayosema. Bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha wala yazidanna alladhina kafaru minhum rahamka Allah. Ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra wa alqayna bainahum al'adawata walbaghdha'a ila yawm alqiyamah. Allah ameweka chuki hata baina yao, msione ati mkiwaona wako pamoja, la, wallahi alazim tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, ukiwaona wako pamoja hivi lakini nyoyo zao ziko mbali mbali. Ni watu waovu hata baina yao.
Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo alivyowafanya kwa uovu wao. Wa alqaina bainahum al'adawata walbaghdha ila yawm alqiyama. Kisha sikiliza akasema, kullama awqadu naran lilharbi atfaaha Allah. Ni watu daima wawasha moto wa vita, daima wawasha moto wa vita. Allah yuuzima, yaja sababu le moto wazima. Na mimi nawaambia ni hivi, muona sijui watu wavamia nchi fulani, ikimalizika itakuja nyingine. Hawa mpaka wamalizwe. Wakishamalizwa watu watapumzika ulimwenguni, kisha wataanza tena. Usione basi wankusha kabisa. Kama vile hivi walikuwa hawajijui nini, wakasimama wakaungana ungana hivi, watie watu dhiki katika ulimwengu. Wako hivyo, waishi hivyo hao. Wayasauna fil ardi fasada. Hizi sifa zote Allah azungumza kuhusu Mayahudi. Wayasauna fil ardi fasada, ndio mitindo yao wao kueneza ufisadi katika ardhi. Kila aina ya ufisadi unaofikiria wewe waeneza watu. Ni watu wakifikia chini wajiona wao ndio binadamu peke yake, watu wengine wote ni wanyama, wameumbwa katika sura ya binadamu wawatumikie wao. Na kuna wengine wako na wao kwa sababu hawana budi tu, basi tu, sababu wawaogopa. Lakini wallahi ile siku Waislamu watakapojielewa wakarudi katika dini ile aliyokuwa na Mtume sallam na masahaba wakati wakiwashinda, basi hapo Allah atawapa nusra, hapo atawapa nusra. Lakini ikiwa vijana wetu ni hao wa kukesha na World Cup, wakaangalia vitu ambavyo wametengezewa na Mayahudi na Manasara, washughulishwe. Salatul Fajri haswali, lakini aweza kukesha usiku, sijui mipira wa saa ngapi, maanake wakati wetu haulingani nafikiri na kule kuna kuchezwa, lakini yuko tayari aketi mpaka usiku. Maana yake nini? Maana yake aweza kuswali qiyamul layl huyo, nguvu anazo siku nyingine, lakini haamki mpaka alfajiri yampita. Sasa nusra tutaipata vipi ikiwa tuko hivi? Sijakwambia kwenye bid'a sasa, rudi katika uzushi katika dini hii. Dini hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ankuja nayo safi kabisa. Watu warudi tu katika dini iko kwenye Quran na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi mtaona tutashughulishwa na kucheza mabarabarani bwana, kucheza mabega na viuno. Hawa watanusuru dini hawa? Watu washika ngoma wakicheza misikitini, ahakadha yunsaru din? Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala amewasalitishia dhul, udhalilifu hautawaondokea hata tarji'u ila dinikum, mpaka mtakaporudi katika dini yenu. Dini gani? Si dini ya kutungwa na watu, dini iliyoteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo hata mtume wetu sallallahu alaihi wasallam hana ruhusa ya kuongeza kitu. Ittabi' ma uhiya ilaik, ambiwa mtume fuata ulioteremshiwa, wahi ulioletewa wewe, fuata huu wahi. Na wallahi hakuongeza hata neno moja. Allah asema walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, angetusemezea huyu mtume baadhi tu ya maneno, la akhadhna minhu bilyamini thumma laqata'na minhu alwati, tungemwangamiza huyu sisi. Lakini mtume salama hajaongeza chochote katika dini ya Allah, na yeye ni mtume. Twaja sisi twasema hakuna neno, acha tutie hii na hii, kisha tucheze chakacha mabarabarani. Hii dini itanusuru Uislamu hii dini? Wallahi alazim, Mayahudi kama hamna pilau ya maulidi watawapa, kwa sababu wajua huu ni upuzi tu, watakwenda kucheza cheza hawa, hawawezi kukaa chini wakafikiria kuinusuru dini yao hawa. Watoto wasoketishwa chini wakahifadhishwa Quran, wakasomeshwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafundishwa sira, wakajua ushujaa wa masahaba, ushujaa aliokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamjua Khalid ibn al-Walid, wakamjua Umar ibn Khattab, wakawasoma vizuri masahaba, ikajenga ushujaa katika nyoyo zao. Hawa watanusuru dini ya Allah. Lakini anketi mtoto afikiria kesho anika kanzu yake pale, akienda kila akicheza vizuri huyo basi atuzwa. Tabaki kazi yenu kuchekwa tu, wachekwa tu, angaliwa Watu kucheza cheza chena, hakuna kitu atafanya. Tutapigwa sisi, tutapigwa kila mahali. Ikiisha Gaza tutatafuta kwingine, na hamfanyi chochote. Wallahi ma tafaluna shay'an, nyi kazi yenu kutandikwa tu. Kwa nini? Mpaka mrudi katika dini yenu. Allah subhanahu wa ta'ala atamnusuru mwenye kuinusuru hii dini, wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Hawajawahi kushindwa Waislamu katika uwanja wa vita wakishikamana na dini yao kabisa. Kama ni kumalizwa, wangemalizwa na Al-Mughul na Tatar. Wakati ule walikuwa na jeshi la kisawasawa, na hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akawanusuru. Lakini ilipokuwa khilafa ya dawla al-Abbasiyya, khalifa alita wanawake waje kuimba na kucheza. Hata wale Tatar walishangaa, watu wako kwenye vita, khalifa yualia kwa sababu aimbiwa na kijitoto cha kike, mpaka yualia. Mashaallah. Yani wewe nenda kasome katika tarehe, utaona kuwa kila wakati ambao Waislamu walikuwa mbali na dini yao, Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa mtihani mpaka murudi katika dini yenu. Mkirudi katika dini, mkasoma dini yenu sawa sawa, mkaifanyia kazi, basi nasra iko karibu, nusra iko karibu, na Allah subhanahu wa ta'ala atawanusuru. Shida iko, tuko tayari kurudi ama twapasha moto matari bado miezi 2 tuanze kuteza mabarabarani? Nendeni mkacheze, pigwa nyinyi mpaka mkome, mpaka mrudi katika dini yenu. Na wale wanaowaambia ukweli, nyinyi zungumzeni, kuna wakali wale bwana hataki mateso wale. Na wewe wafanyaje? Wewe kama Muislamu, kila mmoja upande wake afanye kazi. Ndani ya nyumba yako simamisha Uislamu. Mtizame mke wako, watizame watoto wako. Vijana tuwasomeshe dini yao, wajielewe. Bila hivyo tutaendelea hivi hivi, mambo yataenda hivi hivi. Sallallahu alaihi wasallam. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.